Wananchi ambao ni wazawa wa kijiji cha Ivilikinge waishio nje ya wilaya Makete wamepongezwa kwa kurejea nyumbani kusaidia wazazi wao katika utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete Bwana Wira Makufwe na mwenyekiti wa CCM wilaya Makete wakati wa uzinduzi wa zahanati ya kijiji cha Ivilikinge kilichopo kata ya Isaplano.
Huyu Awadi Mpandila, nadhani upande wa NMB ni mdau wao, balozi wao. Mimi ni mjumbe wangu wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo kazi aliyoifanya, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, anaisimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mzuri, niko naye tangu Jumatano, tumekuwa wote kwenye majukumu haya. Hongera sana. Na siku zote wanasema asiyeweza kuwatunza wa kwao hafai kuliko mtu asiyeamini. Niombeeni huyu bwana. CCM oye!
Akisoma taarifa ya ujenzi wa zahanati hiyo, mganga mfawidhi wa zahanati ya Ivilikinge Hassan Omar Yusuf amesema ujenzi huo umekamilika kwa nguvu ya wananchi, wadau wa maendeleo na serikali.
Na wananchi pamoja na wadau wazawa wa kijiji cha Ivilikinge kwa kushirikiana na benki ya NMB, serikali ilitambua umuhimu wa nguvu za wananchi wa kijiji hiki na kuamua kuwezesha ukamilishaji wa mradi huu, na ufuatao ni mchanganuo pamoja na gharama za mradi huu. Vyanzo pamoja na kiasi. Chanzo cha kwanza ni nguvu ya wananchi yenye thamani ya shilingi milioni 26,539,000. Lakini pia nguvu ya pili ni wadau wazawa Mwapima ambao mchango wao ni shilingi milioni 6,600,000. Nguvu ya tatu ni mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Makete ambaye mchango wake ni milioni 4. Lakini nguvu ya nne ni mheshimiwa diwani wa kata ya Isaplano ambaye mchango wake ni shilingi 530,000. Mchango wa tano ni kutoka kwa NMB ambao walichangia mabati yenye thamani ya shilingi milioni 8,500,000. Lakini mshiriki wa sita ni serikali ambayo imetoa milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hii na jumla ni shilingi milioni 146,169,000.
Akizungumza kaimu meneja wa NMB kanda ya Nyanda za Juu Kusini Wile Mponzi, ambao kwa kushirikiana na balozi wa benki hiyo Awadi Mpandila, amesema wamechangia vifaa mbalimbali pamoja na bati yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 9.
Hiyo sisi tunajivunia mafanikio ya Mr. Mpandila kwa sababu kupitia mahusiano yetu na yeye na kupitia na jinsi alivyotuunganisha na mtandao mzima wa wafanyabiashara, tumekuwa na mahusiano naye, na hata hapa kwenye hili ombi la kuchangia hii zahanati kwenye hivi vifaa tiba, sio kawaida kwa benki ya NMB kwa mtu binafsi tu kuja kufanya ombi na kukubaliwa. Mara nyingi zinakuwa ni taasisi za serikali na zenye public interest, manake taasisi za serikali ambazo zitaweza kuhudumia watu wa dini mbalimbali, makabila mbalimbali na itikadi mbalimbali. Lakini Mr. Awadi Mpandila, kutokana na mahusiano yetu, alifika kwa viongozi wetu na akaeleza the way alivyoguswa na sisi kuweza kuchangia vifaa tiba, na kwa maelezo yaliyotolewa awali tulishachangia vifaa vingine vya ujenzi, nadhani mtangulizi alitoa taarifa, lakini uongozi wa benki ya NMB uliona ni kitu kizuri na ukaamua kusupport. Kwa hiyo nikupongeze sana Awadi Mpandila, lakini sisi kama benki ya NMB tunaomba tudumishe mahusiano yetu ya kibiashara, na wewe tutaendelea kukutumia sana kama balozi wetu.
Juma Sweda amewataka wananchi wa kijiji cha Ivilikinge na vijiji jirani kutumia zahanati hiyo kupata matibabu na kupata elimu ili kuepukana na swala la udumavu kwa watoto.
Wana Makete, kama zaidi ya 40% watoto wamedumaa, baada ya miaka 10 mtoto atazaa mtoto aliyedumaa. Na bahati mbaya ukishadumaa basi ndani ya miaka 2 kama hatujaondoa hilo tatizo, Likaendelea kuwepo, ukakua, utakuwa nalo. Kwa utakuwa mdumavu ukazaa mtoto tena aliyedumaa. Baadaye tutakuwa na nchi ambayo imedumaa, tutakuwa na wilaya ambayo imedumaa, tutakuwa na nguvu kazi ambayo imedumaa. Kwa lazima kabisa wataalamu wetu wa afya, hususan wanapokuja kina mama wajawazito hapo, wapewe elimu ya kunyonyesha na kuwatunza wale watoto, lakini pamoja na kupata lishe bora kwa watoto wetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tunawasaidia Watanzania wajao.
Tuna wazao ambao ni wazaliwa wa Makete, ni wazaliwa wa Makete na wako nje, lakini wanakumbuka kwamba siku ya mwisho watarudi nyumbani. Tutumie nafasi hii kuwapongeza sana wanamwampima kwa kazi nzuri mlioifanya kuhakikisha kwamba nyumbani kuna wazazi na hapa wametulea na mkachangia shilingi zaidi ya milioni 6,600,000 kwenye zahanati yetu. Ndugu yangu Mpandila, tumekuwa pamoja, ni rafiki yangu sana. Hongera kwa kuongoza hili jambo kwa wana Ivilikinge wanaotokea walioko nje lakini wanaishi hapa. Hongereni sana. Hongereni sana. Na wana Ivilikinge, mnakumbuka ahadi ya mimi hapa kuchangia ujenzi wa zahanati tulitoa tukiwa kwenye msiba wa babake Mpandila pale kanisani, si mnakumbuka? Na tukatoa hizo fedha. Hilo sisi kwetu tunaona kwamba ni dau kubwa na tunafurahi sana.
Zahanati hiyo imezinduliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Pindi Chana, ambaye amesema lengo la serikali ni kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo afya kwa wananchi wake ili kuepuka kufuata huduma umbali mrefu na kusaidia kuchochea maendeleo eneo husika.
Na kama mlivyosema, pamoja na hii hospitali bado tunahitaji nyumba za watumishi ambao watafanya kazi hapa, na serikali itahakikisha inakuwa bega kwa bega halmashauri yetu, bega kwa bega na wananchi, kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana. Tumedhamiria ndugu zangu kuleta maendeleo, na tumedhamiria kabisa kabisa kuhakikisha kazi zinafanyika kwa ufasaha. Hii ni mwanzo tu, yajayo wanasema ni neema tele, ni neema tele. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Awadi Mpandila, Churusi Maenge na Ayana Tweve ni wananchi wa kijiji hicho, wamesema zahanati hiyo itakuwa msaada kwa wananchi ukizingatia kijiji hicho kimekuwa kikikabiliwa na changamoto ya miundombinu ya barabara hasa wakati wa masika.
Furaha imejaa mno kupata wageni wengi na wazito kwenye ardhi hii ya Ivilikinge. Jamani, karibuni Sizo. Karibu sana dada yetu, mama yetu, mshauri, mpenda maendeleo. Karibu sana, karibuni sana. Jina langu naitwa Awadi Mpandila. Mimi ni mzaliwa wa hapa, sio mgeni. Nimesoma hapa na nimeishi hapa, lakini pia kwa sasa naishi Dar es Salaam. Ni mdau wa maendeleo na ni katibu wa Chama cha Maendeleo Makete, chama ambacho kinahamasisha wana Makete waliopo nje ya wilaya ya Makete kuja kushiriki shughuli za maendeleo. Lakini katika kufanya hivyo hapa nyumbani kama wadau tunatamani tuwe mfano, lakini kazi ni nzito. Tunaomba wazazi wetu muendelee kutuombea ili watu hawa waliopo nje warudi kuwasaidieni kuja kuleta maendeleo nyumbani. Bila kupoteza muda, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nafikiri tumefika mwisho wa picha. Asante, tunashukuru. Naomba turudi
Yaani wametusaidia kwa asilimia kubwa sana, tunawashukuru
wote. Basi tushike vifaa hivyo, Mheshimiwa Waziri kutuongoza kukabidhi
na kuangalia taratibu zote za watoto wanaokuja kuzaliwa hapa.